Katikati ya corona tukaitwa tuko kwenye uchumi wa kati. Katikati ya corona. Amen. Katikati ya corona barabara zilijengwa njia sita. Katikati ya corona madaraja yalijengwa, flyovers zilijengwa katikati ya corona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Corona ilifanyika mtaji, watalii walitutembelea sana katikati ya corona, kwa sababu na wao wanajua kwao ni magumashi, wanajua ile corona ni magumashi. Kwa hiyo walikuja sana, wakaacha hela nyingi sana. Tanzania ndio nchi ambayo ilikuwa ikiongoza kwa kutembelewa dunia nzima. Amen. Dunia nzima Tanzania ndio ilikuwa inaongoza kwa kutembelewa.
Ilipiga lepu na Kenya.
Amen. Amen. Kwa hiyo iling'ara, Tanzania iko kwenye headlines, dunia nzima inajua kuna simba. Dunia nzima inajua duniani kuna rais mmoja tu. Kuna rais mmoja tu. Kuna wakati tuliwahi kusema Magufuli rais wa Afrika, lakini sasa kila sehemu kubwa ya watu duniani wanasema Magufuli ndio rais wa dunia. Unajua ndo maana na tafsiri ya uthubutu. Kwa sababu uthubutu ni kitendo cha kufanya jambo ambalo ukipona unatukuka. Amen. Ukipona unatukuka. Ni kitendo cha kufanya jambo, amen, ambalo ukikosea unaaibika kweli kweli. Kwa sababu Magufuli, jaribio la mwaka jana kusimama kinyume na dunia nzima lilikuwa ni tendo la kwamba ama za maisha yake ama za maisha ya watu. Yaani kwamba kungetokea uharibifu, yeye sio tu kwa marais wa kwetu hawamfanyi kama Trump, yeye sio tu wangemuondoa madarakani, yeye wangemuondoa duniani kabisa. Kwa sababu kwa Afrika kwetu huku wabishi kama Magufuli hawawaachagi hai, kwa sababu wanajua hata baada ya ili zoezi kupita watu watakumbuka wema wake, watakumbuka moyo wake, watamtaka atawale tena. Kwa hiyo wabishi kama Magufuli hawawaachagi hai, na wanatumia hawa wakirimilimi walio ndani ya nchi, hawa wa TLS wanasema kwamba si nini cha nini Tanzania Law Society, hawa akina maaskofu wa Ruwaichi, akina Ruwaichi wa askofu wa Roma, hawa ndio ambao wanazalisha maneno, wanazalisha, hatimaye anahukumiwa Magufuli kwa mahakama za ndani na ananyongwa kwa mahakama za ndani.
Tanzania Law Society.
Amen. Kwa sababu inaitwa anaangamiza watu. Wakakusanya wao data za vifo. Kwa sababu sasa nahisi vifo, malaria zimeacha kuua, kansa zimeacha kuua, ajali zimeacha kuua, ukimwi umeacha kuua. Kila msafara unaoonekana umebeba maiti ni corona. Sasa nasikia ati ajali hamna kabisa Tanzania. Nasikia ajali hamna kabisa, nasikia kansa hamna kabisa, ukimwi hamna kabisa. Kila msafara unaoonekana mtu amekufa corona. Kwa kelele ni kubwa, kila kitu ni corona. Basi na sisi tunaamua kwenda kinyume kabisa kwamba corona haipo kabisa. Na hii wajiandae sasa, na sisi ndio falsafa tunayokwenda nayo. Wakati wenyewe wanavutia ng'ambo ya mto kabisa,